Umbea umbea.
Ah, okay. Wimbo gani wa hip hop Bongo ungetamani kufanya remix?
Nilitamani kufanya yule Dar es Salaam stand up before kabla Chidi Benz, nyimbo ya Chidi Benz, lakini sasa hivi no.
Okay. Okay.
Maisha yanaenda kasi sana na ni rasmi kusema hivyo kwa ambao unaendelea kufuatilia kwenye YouTube channel right now. Sasa hivi trending tab inamhusisha mtangazaji wa zamani wa Times FM, Wasafi FM pamoja na Wasafi TV wa kuitwa Jonijooo. That's my name, CEO wa Kizazi Jeuri. Babako, mitaa imetulea, mitaa imetukuza. Stories zilikuwa ni nyingi sana kama unakumbuka, tangu taarifa itoke ya kusimamishwa kwa show ya Block 89 ambayo alikuwa anaihost pale Wasafi FM. Ni rasmi Jonijooo ametambulishwa kupitia EFM Tanzania kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram. EFM wameandika taarifa ya ujio mpya wa mtangazaji huyo wa kipindi cha The Bartender cha Wasafi TV. Maana yake tayari Bwana Majizo amepindua meza kibabe kwa kuweza kumnasa Jonijooo, CEO Kizazi Jeuri, one of the favorite presenters pia ambao wamekuwa na mtindo wao wa kitofauti zaidi na zaidi. Taarifa ambayo imechapishwa na CEO wa EFM Dar es Salaam Bwana Majizo ameandika Jonijooo ameposti kipande cha video ambacho kinaonyesha kama jamaa alikuwa utumwani hivi. Sasa swala kujiuliza, ilikuwa ni utumwa wa masuala ya kifedha ama utumwa wa ahadi feki, ahadi bandia ambazo zilishindwa pengine kuweza kutoa maana halisi ya baadhi ya mambo ama inapaswa kuwaje. Majizo ameandika akamtag kwanza Jonijooo akasema, ninasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndiyo familia yako. Karibu sana EFM, ameandika Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, siku takriban kadhaa nyuma Majizo aliposti pics kwenye Instagram. Kuna mtu ameshika microphone alafu ameweka mikono nyuma na amefungwa chain. Sasa nafikiri hii ndio ilikuwa like kama sehemu ya tag ya kudhihirisha ile sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na ujio wa mshikaji wetu wa kuitwa Jonijooo kwenye kituo cha TV pamoja na EFM. Akaandika, vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaoaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanawafanya vijana wawe wafungwa, tunaifungua minyororo. Though unaweza ukasema ni rahisi kwamba Jonijooo alikuwa kwenye minyororo pengine ya ahadi bandia ama ahadi ambazo zilishindwa kutekelezeka kwa namna moja ama nyingine wakati alipokuwa ndani ya kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM Dar es Salaam. That's how track ambayo imedondosha right now ni mshangao mkubwa sana. Kama unakumbuka pia niwahi kupata taarifa ya kuweza kuripoti ukweli kuhusiana na kile ambacho kwa kinazungumzwa kikimhusisha CEO wa Kizazi Jeuri Jonijooo all the way kutoka Bongo Dar es Salaam, katika sehemu ya taarifa ambayo imechapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa ni rasmi, Jonijooo ameondoka EFM, ameondoka Wasafi FM na Wasafi TV na kwenda EFM Tanzania na TVE. Maana yake hii nipe nikupe kitenge. Mshikaji wetu wa kuitwa Maulid Baraka wa Kitenge na watu wake kama wawili walitoka kwenye kituo cha EFM na TV wakaenda zao Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa hivi Majizo naye ameenda kupindua meza, amemchukua mshikaji wetu Jonijooo kupitia Wasafi TV na kumrejesha ndani ya kituo cha wa TVE na EFM Dar es Salaam. Maana yake hii wanasema pindua meza alafu nipindue vile vile, ndicho ambacho kinaonekana. Furaha kubwa ambayo inaonekana inaenda kwa Jonijooo, maana yake jamaa anaendelea kutambaza mapigo makubwa sana, kwa sababu inaonekana kuwa ni fursa kubwa sana ambayo anaipata yeye. Alinunuliwa kutoka Times FM Dar es Salaam na amedondoka pia kwenda kituo cha TV na EFM Dar es Salaam. Sababu kubwa ambayo inatajwa kuwa Jonijooo hakufurahishwa na situation ya utambulisho na ile care ya baadhi ya superstars ambao walisajiliwa ndani ya Wasafi Media, mtu kama Maulid Baraka Kitenge, mtu kama Lil Ommy, akina Zembwela, yani wale watangazaji wote wakubwa ambao walinunuliwa kwa gharama kubwa sana na hata utambulisho wao ulikuwa ni wa tofauti sana. Inataja ndio moja kati ya kitendo ambacho kinaonekana kutomfurahisha kwa kiwango kikubwa zaidi Jonijooo hadi kufikia hatua ya yeye kuweza kununuliwa na kwenda kwenye kituo cha TVE pamoja na EFM Dar es Salaam. Sasa Majizo anatuaminisha kwamba sehemu ya ahadi ambazo zilikuwa zina Tangazo au ukiona pia watu ambao wanaenda wa WCB Wasafi is like kama kuna ufekfeki mwingi sana, ama kuna namna nyingine ambayo watu wanapaswa kuweza kuitizama ama inakuwaje. Nafikiri ni baadhi ya movement ambazo zinapaswa kuendelea kuzungumzwa zaidi na zaidi. Hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo imesababisha kwa Jonijooo kuondoka ndani ya Wasafi Media na kutia timu ndani ya EFM na TVE kutoka Bongo Dar es Salaam. Una nini cha kusema? Una nini cha kuzungumza kwenye eneo hili? Drop a comment hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.